Kukuza imani ndani yetu tupate kusadiki na kushukuru. Si rahisi kusadiki, si rahisi kuamini na sio rahisi kushukuru. Mara nyingi kuna mtu unaweza kumtendea jambo jema, lakini hata kuambia asante hawezi kuambia asante. Bwana Yesu atusaidie sana. Wale tisa sijui wameenda wapi. Je, sikuwaponya wote 10? Lakini wale kenda wako wapi? Ni mtu mmoja tu alikuja kumshukuru Mungu, tena asiye Myahudi, Msamaria, mtu asiye wa jamii ya waliotakaswa, alikuja kumshukuru Yesu kwa ajili ya kumponya. Na Yesu akasema, enda zako na umezidi kutakasika na Mungu amekuokoa. Wale tisa wako wapi? Yamkini hapo kuna wale tisa ambao waliona umuhimu wa Mungu alichowatendea miezi 9. Lakini leo naongea na Msamaria mmoja. Nasema leo naongea na Msamaria mmoja. Kama ndio yule Msamaria ambaye umekuja kumshukuru Bwana, sema ni mimi hapa nipo Bwana. Hallelujah. Am I talking to somebody right here? Ninaongea na mtu mahali hapa. Wale tisa sijui wako wapi. Wale tisa, je, hawakuponywa wote? Je, sikuwapa uzima watu wote? Je, sikuwapa pumzi watu wote? Wale tisa wako wapi? Wale tisa wako wapi? Au wanahisi ni kwa nguvu zao, ni kwa uwezo wao? Lakini neno la Bwana nasema si kwa nguvu, si kwa uwezo, bali kwa Roho yangu asema Bwana wa majeshi. Ukijua ya kwamba what you have, kile ulicho nacho, namna ulivyo, ni mkono wa Mungu umetenda, unamruhusu Roho Mtakatifu kusaidia kumshukuru Mungu. Am I talking to you? Hebu mpe jirani yako high five, mwambie jirani mshukuru Mungu. Hallelujah. Am I talking to somebody here? Kwa hiyo sio rahisi kushukuru, sio rahisi. Mwambie jirani yako sio rahisi kushukuru. Mwambie ndio maana umekuwa na kigugumizi. Kwa sababu si kwa uweza, si kwa wingi wa maneno, bali kwa Roho Mtakatifu. Hey! I thank God for who I am now. Namshukuru Bwana kwa namna alivyoniumba. Aliniumba na matege yangu, namshukuru Bwana. Aliniumba na jinsi nilivyo, namshukuru Bwana. Hey! Bwana nikwambie, mbaya kwa how is difficult. Sio rahisi kumshukuru Mungu kwa uwezo wako na kwa nguvu zako. Sio rahisi. Sio rahisi kwa sababu unaanza kukaunti mambo mabaya yaliyotokea katika maisha yako, unasema Mungu nikushukuru kwa nini? Mbona uniruhusu mabaya nipate? All things work together for good. All things work together for good. Even if the devil is coming like a flood, but God has raised up a standard. Mungu aliinua msaada wakati shetani amekuja kama mafuriko kwenye maisha yako. It is enough to say thank you Lord for what you have done and for what you are about to do. Kwa kile umefanya na kile unaenda kufanya. Hatumshukuru Mungu kwa kuangalia mambo, tunamshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake. Na wema wa Mungu hauwezi kuuangalia kwa sababu unapita fahamu zako na akili zako. Am I talking to somebody here? Naongea na mtu mahali hapa. So sio rahisi kuamini, sio rahisi kusadiki. Biblia inasema katika kitabu cha Ibrania 4:2 inasema, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao waliokuja kushukuru leo, lakini neno hilo lililolisikia halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Kwa hiyo ili neno unalolisikia lichanganyike na imani, unahitaji Roho wa Mungu kuchanganya hiyo imani. Kwa lugha nyingine, Roho wa Mungu anakuwa kama vile tuseme blender ya kublend imani yako na neno la Mungu ili itokee juice inayoitwa shukrani. Sema ye Bwana, iblend imani yangu kwa Roho Mtakatifu ili nipate juice ya shukrani.
Nikiangalia sio cha kumshukuru Mungu, wataendaga hawa waliozoeleka. Sisi nasi tulihubiriwa neno lile lile, lakini neno hili halikuwafaa wao kwa sababu halikuchanganyika na imani pale waliposikia. Muda mwingine tunamshukuru Mungu kwa sababu ya mema yanayokuja. Yaani unakuja kumwambia shetani sana, namshukuru Mungu nimepitia magumu sana, lakini naiona kesho iliyopangwa na Mungu kwenye maisha yangu. That is thanksgiving. As long as God has kept me. Kwa sababu Mungu amenipa uzima hadi leo, kesho yangu iko njema sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kunipa uzima ili nishuhudie kesho yangu. Am I talking to somebody here? Ninaongea na watu wanne watano hapa. Sasa neno hili halikuwafaa, halikuwafaa wao. Sema mimi simo miongoni mwao. Sema simo miongoni mwa wasitao. Simo miongoni mwa watu wa tatu mstari wa kwanza. The Bible says, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Ni nani aliyosadiki? Neno la Mungu linapokuja ili lichanganyike na imani, kwanza lazima usadiki kwa hichi ninachoambiwa ni kweli na kinanihusu. Alafu ukishasadiki, Roho Mungu atakusaidia kuchanganya na imani ulionayo ili jambo litokee. Ni nani aliyosadiki? Nani aliyosadiki leo kwa pasta leo nimekuja na neno la kukusaidia? Nani aliyesadiki? Kama ni wewe ungesema amina nzuri. Kama ni wewe ungeondoa uso wa kazi. Kama ni wewe ungeondoa sura ya majonzi. Sema mimi ninasadiki. Mwambie jirani yako, nipe nafasi nimsadiki Mungu na neno lake. Mwambie leo ninachanganya na imani ili neno linifae. Am I talking to you? Ni nani anayesadiki ya kuwa Yesu alikuwa maskini ili tuwe matajiri? Ni nani anayesadiki hilo neno ukichanganya na imani ndio litakupata? Ni nani aliyesadiki ya kuwa kwa kupiga kwake umepona? Ni nani anayesadiki? Sio rahisi kusadiki neno la Mungu. Unaweza ukasoma maandiko yasikusaidie kwa sababu hujachanganya na nini? Na imani. Si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Ni nani aliyesadiki ya kuwa aliyachukua masikitiko yako, alibeba huzuni yako, adhabu ya amani yako ilikuwa juu yake, na kwa kupiga kwake umepona? Ni nani anayesadiki hapa kanisani? Tukisadiki tunaweza tukapona kabla hatujaingia kwenye ule mlango. Yaani umekuja na magonjwa, ukiingia tu kwa sababu ya moyo wa kusadiki, everything settled. Sio hadi uje kuwekewa mkono hapa ndo naamini leo nimeombewa vizuri. Ni nani anayesadiki kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa nini? Kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ni nani anayesadiki? Ni nani anaweza kusadiki? Ni nani anayesadiki ya kuwa hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli? Hakuna uchawi juu ya Mkoma wala uganga juu ya Kabelege. Hakuna uchawi juu ya Martha wala uganga juu ya Onesimo Wilson. Ni nani anaweza kusadiki hayo maneno? Maana ni kweli na amina. Ni nani aliyosadiki na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Au umekuwa msikiaji tu lakini usadiki neno la Bwana? Leo Bwana ameniambia uchanganye na imani unachokisikia ili mema yakujilie. Am I talking to you? Naongea na mtu mmoja. Ni nani anayesadiki kwa hakuna silaha yoyote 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 itakayetumwa kinyume naye kafaulu? Ni nani anayesadiki? Hey! Am I talking to somebody? Mwambie jirani yako hakuna silaha yoyote itakayotumwa kinyume na wewe ikafaulu. Ni nani anayesadiki? Ni nani anayesadiki? Heri wawili kuliko mmoja.
Sadiki. Unasadiki ya kuwa damu yake inanena mema kuliko kafara za babu zako walizozitoa. Unasadiki ya kuwa damu yako inanena mema kuliko matambiko ya ukoo yaliyofanyika. Unasadiki ya kuwa damu ya Yesu inanena mema kuliko kafara za mbuzi na ng'ombe na njiwa. Kinyume na wewe. Sema ninasadiki, ninasadiki, ninasadiki. Unasadiki ya kuwa kila ulichokitafuta kitajileta chenyewe. Hey! Am I talking to somebody right here? Ninaongea na mtu mahali hapa. Mtu mmoja asema, "Pastor, haya ni maneno." Sio maneno. Ngoja nikwambie, Biblia inasema ndipo nabii akamwambia Sauli, wale punda wa baba yako wanaowatafuta wamekwisha kupatikana, wamekwisha kupatikana, wamejipeleka wenyewe nyumbani. Nasema unachokitafuta kitajileta chenyewe. Ndoa itajileta yenyewe, mume atajileta mwenyewe, mke atajileta mwenyewe. Ninasema vitajileta vyenyewe. Ezanama. Hebu mtu mmoja aseme vinajileta vyenyewe, vinajileta vyenyewe, vinajileta. Open up your mouth. Tangaza vinajileta vyenyewe,
Command them to follow. Vinajileta wenyewe kwa jina la Yesu.
vinajileta vyenyewe. Nasema vinajileta, hata kama ni likizo na hamna wanachuo, nataka nikwambie pesa itajileta kwenye duka lako. Nasema vitajileta vyenyewe. Am I talking to somebody? Nasema huyo mume waliomfungia kwenye magereza atajileta mwenyewe, atajileta mwenyewe, atajileta mwenyewe. Hey. Ngoja nikwambie, mtu mmoja anasema, "Pastor, that is haya ni maneno yako, sio maneno yangu." Unajua siku moja Elia akamwambia Ezekiel, akamwambia kwamba nenda akamwambia Ahabu ya kuwa ninataka nionane naye. Na yule nabii akasema, nikienda ninakujua utapotea. Lakini Biblia inasema Ahabu akajileta mwenyewe mlimani nyikani alipokuwa Elia, akajileta mwenyewe. Na Elia akamwambia neno la Bwana, kawaite manabii wako na mimi nitakuwa peke yangu, alafu tutamwita Mungu ni yupi anayepaswa kuabudiwa. Alijileta mwenyewe Ahabu. Elia kutoka kwenda mjini, Ahabu alijileta msituni. Kuna kazi itakufuata. Nasema kuna kazi itakufuata. Nasema tena kuna mtu utapata kazi ya kuletewa. Watasema tulikutafuta kwa siku nyingi, kumbe bado uko mjini. Nasema itajileta yenyewe katika jina la Yesu. Nasema itajileta. Ulisikia kwa katibu na kwamba inakuja, itajileta yenyewe. Kuna watu walipoteza namba yako ya simu, wataitafuta katika jina la Yesu, ili tu uthibitike katika haki. Nasema vitajileta vyenyewe katika jina la Yesu. Sema amina kubwa. Hebu kaa kidogo. Kaa kaka, kaa unisikilize. Unanielewa vizuri? Je, unasadiki? Yesu ni kusadiki. Neno lile alikuwafaa wao kwa sababu halikuchanganyika na imani, halikuchanganyika. Leo naomba imani yako iamke. Iamke. Najua umemshukuru Mungu kwa aliyopita, lakini kuna mema yanayokuja. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yanayokuja yanayofurahisha. Kama umelia miezi sita, miezi sita inayokuja ucheke katika jina la Yesu. Kama umekosa amani miezi sita, miezi sita inayokuja ucheke katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa hawakuwahi kujenga. Mama yangu mmoja akaniambia, "Pastor, nina kiwanja miaka nenda rudi, nataka nijenge lakini hela zinapotea." Lakini siku moja alikuja, alichanganya na imani. Akaja akaniambia, "Pastor, nimekuletea hivi mchele, nimekuletea na viboga hivi, sadaka yako. Pastor, nataka ninamwamini Mungu kwa mwaka huu nitajenga, lakini sioni hela, hela inakuja na kuondoka." Nikamwambia mwaka huu utajenga. Sikuomba naye maneno marefu, nikamwambia tu utajenga usijali. Siku moja akaniambia, "Pastor, nimesafiri." Akaenda kwa muda mchache akajenga nyumba hadi kafikisha kwenye lenta. Akasema, "Pastor, narudi tena kutafuta hela, naenda kumalizia nyumba." Changanya na imani. Yamkini mimi sina maneno mengi. Nitakwambia neno moja, just receive it. Amini. Bwana Yesu asaidie sana.
Nimesema sio rahisi sana kusadiki na kumshukuru Mungu, sio rahisi. Sio rahisi, yani sio rahisi. Unahitaji neema ya Mungu ya ufunuo wa Roho ndani yako kukusaidia. Bwana Yesu asaidie sana. Ni sawa sana kumfurahia Mungu. Kuna watu wanamfurahia Mungu kwa sababu wametendewa. Hatumfurahii Mungu, tunamfurahia Mungu kwa sababu Mungu anatupenda na anatutendea wakati wote. Kwani Mungu asipokupa nyumba hajakupa uzima? Mungu asipokupa ndoa umeenda kuuguza hospitalini. Mbona uko si unamshukuru Mungu kwa hayo? Bwana Yesu asaidie sana. Hebu tuangalie Zaburi 136. Tuangalie sababu moja tu. Zaburi 136 mstari wa kwanza inasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. The only reason ambayo tunamshukuru Mungu, hata kama ukijirudia na maneno mengi sana, tunamshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema. Sasa usiseme sijaona wema wake. Kama unaweza kuongea sio bubu, Mungu ni mwema kwako. Usiseme sijaona wema wake. Kama una macho unaona na sio kipofu, Mungu ni mwema kwenye maisha yako. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni nini? Na kwa maana fadhili zake ni za nini? Fadhili zake maana kuna huruma na rehema za Mungu. Kwani wewe Mungu amekuhurumia mambo mangapi? Wewe na mistake yako na tabia zako ulivyo, mdomo wako mchafu. Leo unajirekebisha, kesho unarudia pale pale matopeni, lakini Mungu bado amekufadhili tu. Kwani mshahara wa dhambi si mauti? Mbona wewe bado unatembea na hujakufa? Si unaambia Mungu ni mwema, fadhili zake ni za milele. Hebu mtu mmoja aliyofadhiliwa na Mungu ampigie Bwana makofi na kumshangilia. Haleluya! Hivi sisi wanadamu ambao tunakosea kila uchwao, tuna makosa. Yaani jamani, hivi Mungu angeweka kamera hapa tungeweza kweli kustahimili? Na ndio maana kila siku unaenda, we Mungu naomba unirehemu, Mungu naomba unisamehe. Lakini Mungu amekuwa bado mwema tu na amekufadhili. Mbona leo hii kumshukuru Mungu unaona kazi ngumu? Why? Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema. Neno God is coming from the word good. Yaani Mungu inatokana na neno good. Good si unaelewa eh? Kila mtu amepata good, si unaelewa? Sasa good maana vizuri, wema, ubora. Kwa hiyo yani watu waliosema tumuite Mungu sasa tumpe jina gani? Wazungu wakasema basi tumuite God. Kwa sababu yeye ni mwema. Kwa sababu ni mzuri, good. Sasa akasema tuondoe herufi moja ili visifananie. Tumuite nani? God. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema. Tunasafiri tunarudi salama. Si wema wa Mungu huo? Tungefia njiani, kwani wanaokufa wao wamemkosea nini Mungu? Yamkini ni wanaomba kuliko wewe. Ni fadhili za Mungu tu na wema wake. Ukiona hilo jicho ukitazamishwa, utamshukuru Mungu kila siku na maombi yako ya shukrani yatakuwa mengi kuliko ya uhitaji. Kabisa. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo Roho Mungu atakushuhudia nini cha kushukuru na nini cha kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo yanayokuja, kwa sababu sio rahisi kumshukuru Mungu. Yesu akamuuliza yule mkoma Msamaria katika Luka 17:17-18. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale wa tisa, wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Kwa hiyo shukrani inaonyesha kumrudishia Mungu utukufu. Huyu mgeni Msamaria alikuwa hajaokolewa na alikuwa hajatakasika sana. Lakini alipoona at least ule ukoma umemwachia, akarudi kushukuru, na Yesu akamwambia umezidi kutakasika na umepokea wokovu. Kwa hiyo tunaporudisha utukufu kwa Mungu, Mungu ni Mungu wa utukufu, anapenda kutukuzwa. Mungu anakufungulia mlango mwingine wa neema mbele yako. Usiwe mtu wa manunguniko na malalamiko. Kinywa chako kijae sifa. Haya ndiyo matunda ya dhabihu ya sifa Mungu anayataka. Kuna watu midomo yenu imejaa lawama. Yaani Mungu hajaniona. Yaani Mungu sijui anafanya nini.
Mungu kwangu naona kavia amesafiri, ameenda nchi ya mbali. Jamani, huyo ni Mungu wa baadhi ambaye ndo anaweza kusafiri, anaweza kulala, anaweza kupumzika. Lakini Mungu wetu halali wala sinzii na wala haruhusu hata mguu wako usogezwe. Lazima uamini neno lake na kila kilichoandikwa humu ni amina na kweli kwa ajili ya maisha yako. Neno lake ni kweli na amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya likizo, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wanachuo wakiwepo. Tunamshukuru Mungu na mambo hayabadiliki mwanangu. Kama wewe unaishi sawa sana huko una moyo wa shukrani, Mungu atakusurprise. Siku moja tulisikia neno la Mungu, mtumishi mmoja alizungumza hapa. Akasema kuna wale waliopanda tangu saa 11 asubuhi. Lakini kuna wengine walikuja saa 11 jioni wakaja kufanya kazi hapo, wote wakalipwa mshahara sawa. Kuna mtu utaanza biashara kipindi cha likizo na wewe utatoboa kama wale walioanza kuanzia Januari. Fear not, because God is with you. Mungu yuko pamoja na wewe. Huna sababu ya kuanza kutilia mashaka imani yako. Amini imani yako mwenyewe. Na kama ya kwako imegoma, muamini Mungu jinsi alivyo na ahadi zake. Sijui kama unanielewa kwa mfano. Tunamshukuru Mungu kwa ndoto tulizoziota. Unajua kuna mtu umeota ndoto kubwa lakini haijatokea. Wakati wa kumshukuru Mungu na wanasema Mungu ninakushukuru. Maana ile ndoto ni kwa ajili ya wakati uliokusudiwa. Hata Habakuki aliambiwa na Mungu iandike njozi hii. Maana njozi hii ni kwa wakati uliokusudiwa. Ijapokawia ingojee, maana haina budi kutokea. Kuna watu hapa najua wana ndoto kubwa sana. Kuna watu hapa wameonyeshwa vitu vikubwa na wameviandika kwenye diary. Si hivyo vitu jamani, mshukuru Mungu kwa hivyo, maana vitatokea kwa wakati wake. Kuna mtu hapa anaongea na wewe kabisa. Hujaona, lakini mshukuru Mungu kwa ulichoona rohoni. Kwa sababu Mungu ametubariki kwa baraka zote za rohoni. Kila ulichoona rohoni, unapokishukuru Mungu ndio unakidownload kinakuja mwilini. Sasa nimeota kabisa napata mwanaume mzuri, anampenda Mungu, lakini niliye naye hapa kila siku ananiliza. Usijali, yule uliyomuona rohoni ndio mwenyewe. Yamkini ni huyo huyo atabaki. Mshukuru Mungu. Sijui kama nitapata mashahidi saba anasema mimi nitamshukuru Mungu, ampigie Yesu makofi. There is a dream. Kuna ndoto umeiota mwezi wa kwanza yamkini ukaandika. Sasa mbona itokee? Kwani Mungu alimwambia Habakuki hiyo ndoto uliyoiandika inatokea leo? Aliambia japo kawia ifanye nini? Ingojee. Unatakiwa umuombe Mungu akupe neema ya kungojea. Maana waongojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kama tai. Kuna shukrani nyingine anambia Mungu ninakushukuru kwa kunipa stamina ya kungojea ahadi yako. Kuna mtu mahali hapa anasema Mungu ninakushukuru kwa hiyo stamina. Yaani nakushukuru tu kwa stamina. Wewe unadhani mmesikia hapa Buchea anasema alikuwa anaenda kununua matunda Mlimani City. Hapo akafilisika. Hadi akawa anauza matunda ya shilingi 3000 pale kwenye frame. Ndio biashara. Lakini Mungu kampa kustahimili. Na hata kama ilikuwa kuna kipindi anaona anakufa kufa, anakuja tunabandika mkono tena ana survive. Maisha yanaendelea hadi Mungu sasa kampa kazi. Jana naona mafomu anatumiwa huko maemail, haya jaza jaza hapo, mambo yanaelekea mazuri. Lakini asingekuwa na neema ya kustahimili, angekufa na ndoto yake isingetimia. Learn kuwa na passion. Juzi kuna mtu mmoja kwa sababu sijui ameshindwa kustahimili, nilimtumia message. Kuna kitu Mungu aliniambia mimi waga si, Mungu akiniambia sikwambii jambo lote, ila anakuambia tu cha kufanya. Kwa hiyo nikamwambia be patient and courageous. Hata hakujibu kusema Pastor Amina. Lakini leo nasema pokea neema ya kustahimili. Kwa sababu kuna mengi yanakuja. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. So you say you can thank God, unaweza kumshukuru Mungu kwa mambo mema yote aliyokutendea. Ukiona huwezi kumshukuru Mungu kwa kumwambia Mungu asante, unasema leo niseme thank you Lord Jesus kwa lugha ya Kiingereza. Ukiona siwezi kwa Kiingereza, unaenda kwa lugha ya Kispanish. Inasema Ukiona siwezi Kispanishi unasema Kiitaliano, grazie Dio. Ukiona inakushinda Kiitaliano unaenda Kilatini, inasema gratia tibi Deo. Ukiona inakushinda Kilatini nenda Kigiriki, inasema Efrasido thi. Ukiona inakushinda Kigiriki nenda Kijerumani, inasema Danke Gott. Ukiona inakushinda Kijerumani nenda Kifaransa, merci beaucoup. Ukiona inakushinda Kifaransa nenda Kiarabu, inasema alhamdulillah. Ukiona inakushinda Kiarabu nenda Kiebrania, inasema Baruch Hashem. Muda mwingine neno la Kiswahili linakuwa sio zuri sana, tafuta maneno ya lugha nyingine. Lakini haitoshi, yamkini unasema lugha nyingine sio nzuri, nataka niende katika ile lugha mama, mother tongue, ile lugha iliyozaliwa. Anasema kama ni Masai anasema asena lengayai. Anasema kama ni Kikamba unasema ngaini mweo. Kama Kijaluo inasema elakamano nyasaye. Nasema kama ni Kinyakyusa unasema ndaga kiala. Kama ni Kisukuma unasema wabega seba. Nasema naongea na mtu mahali hapa, unasema ndaga fijo kiala kama Mnyakyusa. Nasema kama Kishona kule Zimbabwe unasema maitahenyu mwari. Nasema kama ni Mzulu unasema ngiabonga nkulukulu. Am I talking to somebody? Unasema siyabonga Yesu. Kama ni Kibena unasema niongisa venguruvi. Ninazungumza na Wapare unasema na havate Mlungu. You can thank God into your mother language. Muda mwingine lugha yako mama ina sound vizuri. Leo kwa dakika chache zijazo ninataka umshukuru Mungu katika lugha yako mama. Am I talking to somebody? Utaenda kumshukuru Mungu katika lugha yako mama. Sisi wengine tusiojua lugha mama tutatumia za wengine. Lakini wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kufundishwa na mama yako, ile lugha ina sound vizuri sana kwenye shukrani kuliko lugha yangu. Am I talking to somebody here? Naongea na mtu mahali hapa. Tunamshukuru Mungu kwa nini? Tunamshukuru Mungu kwa yale Yesu aliyoyamaliza. Ngoja nikwambie, Injili ni habari za Yesu aliyotoka mbinguni. Akaja akazaliwa katika hori la ng'ombe. Akaja akateswa kwa ajili yako. Akafa, akazikwa, akafufuka, ameketi mkono wa kuume Mungu Baba, ameketi. Ni maana ya kuketi? Ujue Yesu alishamaliza kila kitu afu ameketi. Yesu hajaketi kwa sababu amechoka. Yesu ameketi kwa sababu amemaliza kazi. Na Yesu atakuwa amenielewa tu. Wewe na mimi tukiketi ni kwa sababu tumechoka na shughuli. Unasema ngoja nipumzike. Yesu hajaketi mkono wa kuume Mungu Baba kwa sababu amechoka. Ameketi mkono Mungu wa kuume Mungu Baba kwa sababu anasema yote yamekwisha. Yote yamekwisha. You have a reason to thank God. Unayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu amemaliza yote. Hata kama unaona hajamalizika kwako, mwambie yes, thank you. Mwambie kiala, ndaga kiala. Mwambie Mungu wako maana mmesifu. Mshukuru Mungu katika lugha yako. Nataka kuona watu wachache watakaosimama kwa miguu yao. Alafu tukamshukuru Mungu. Tukamshukuru Mungu. Our God, Mungu wetu ni mwema na fadhili zake ni za milele. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, ametenda maajabu, nalisifu jina la. Kama Yesu amekupa jina lipitalo majina yote, sema umetenda